Anauliza swali Muislamu. Naam, kwa kweli yuko na miaka 34 kwa sasa. Alikuwa kila akiingia kwenye siku zake halipi, haijaeleweka halipi nini? Halipi zile siku zake zenye amekula mchana za ada yake ya mwezi, au akiingia tu kwenye hedhi harudi tena kufunga, na pia halipi. Na kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Kwa kweli alikuwa anafanya majanga, amche Allah. Hilo linaweza kumfikisha fasi pabaya sana mbele ya Allah. Ramadhani ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye akili amesha baligh. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumh. Allah anasema atakayekuwa katika Ramadhani, atakayeshuhudia Ramadhani inalazimika afunge. Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Na Allah akasema tena, labda ukiwa mgonjwa au safarini basi utalipa. Kwa hiyo hatujui dada yetu alikuwa anafanya vipi siku zake zikifika katika Ramadhani. Je, anaendelea akiswaumu baada ya siku zake kuisha au hafungi kabisa na halipi kabisa? Ala kulli hal, lolote atakalokuwa limefanya katika haya mawili ni tatizo likubwa sana, ni janga linaweza kumletea matatizo mbele ya Mola. Atubie taubatan nasuha, ajutie kwa tendo lake hilo lilikuwa anafanya lizito, na ahidi nafsi yake na amwahidi Allah kama hatothubutu kurudi jambo kama hilo, na atubie, asirudi kwa kweli, wallahi asirudi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na muhesabu mtu unafiki kwa kumkosa tu mtu msikitini, kwa kumkosa wenda amesalia nyumbani, lakini wanamhesabia mtu ni munafiki. Vipi mtu kuacha saumu ya Ramadhani? Allah muongoze dada yetu huyo na mwambieni asirudi kufanya hilo tendo. Lakini sasa ameshafanya, na kwa vipi? Kwanza kama alikuwa anajua kama ni wajibu kwake akafanya kwa makusudi hivyo, ajitahidi tu atubie taubatan nasuha na aanze vizuri Ramadhani itakayokuja hivi sasa aswaumu. Ikiwa atatubia tauba nasuha, tauba ya ukweli ya kujutia na kutorudi matendo kama hayo, huenda anasameheka upungufu aliofanya wa kabla, kwa sababu katika kauli za ulama ambazo zina nguvu ni kwamba mtu akiacha kufunga Ramadhani kwa maksudi, hata swala pia hatolipa, na akilipa haikubaliwi. Ukiacha kwa maksudi hautalipa, na ukilipa haikubaliwi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndo anasema kwenye kitabu chake Al-Ikhtiyarat, la yaqdi muta'ammidun bila udhr sawman wala salatan wala taswihu minhu, asilipi atakayeacha swaumu au swala kwa maksudi, na akilipa ikubaliwi. Na sehemu nyingine akasema, cha ajabu waliomlazimisha anayeacha kuswaumu na kuswali kwa maksudi, wanamlazimisha alipe, wote wanakubaliana kwamba hata akilipa hapati thawabu, bali anapata dhambi. Sasa mnamlazimisha mtu afanye kitu ambacho bado dhambi zingaliki pale pale. Sahihi ni kutubia taubatan nasuha, ajutie na asuluhishe hali, kisha tauba yake awe anajitahidi kusaumu saumu za sunna kwa wingi, huenda zitakamilishwa pale kwenye upungufu wa saumu zake za faradhi zilizotangulia, kwa sababu habari za saumu na swala zinafanana sana. Ikiwa katika swala Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, kitu cha kwanza atakachohesabiwa mwanadamu katika vitendo vyake ni sala yake. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, ikiwa sala yake iko sawasawa atakuwa amefaulu na ameokoka. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir, na ikiwa imeharibika sala yake ikiwa na mapungufu amekhasirika. Fa in intaqada min faridatihi shay qala ar-rabb azza wa jalla, ikiwa katika sala yake ya faradhi kuna upungufu, Allah atasema undhuru hal li'abdi min tatawwu'in fayukammala biha man taqasa min alfaridha, Mtazamieni mja wangu, je, yuko na sala za faradhi, iko na sala za sunna? Zikiwepo wanafikiri anakamilisha katika zile sala zake za faradhi. Kwa hiyo na swaumu ni hivyo hivyo kama gisi alivyoandika Sheikh Said Sabiq kwenye kitabu cha Fiqh Sunna, akinukuu kwa ulama tofauti, na Sheikh Al-Albani amesahihisha hadithi hii tumetoka kuisema sasa hivi kwenye Tirmidhi, kwamba mtu sala yake ikiwa na mapungufu ya faradhi anakamilisha kwenye sala yake ya sunna. Ndio maana mtu akiwa ameachaga chaga sala kwa maksudi, tauba yake sio kuzilipa, tauba yake ni kujutia na kusali sala nyingi za sunna. Na hivyo basi na swaumu, huyo ambaye aliacha swaumu hizo atubie tauba nasuha, arudi kusali, arudi kuswaumu, lakini ajitahidi kuwa na swaumu za sunna kama Jumatatu, Alhamis, Bedha, asiwe naacha, huenda hizo zikakamilisha zile ambazo alipunguza katika siku zilizoisha na miaka iliyoisha. Ama saumu yake hiyo ya mwisho ambayo hakusaumu hata siku moja kwa sababu alikuwa anafunga, kwa sababu alijifungua na anaona kama hawezi akalipa, basi anaweza akalishiza, inatosha. Badala ya kusaumu anaweza akalishiza. Hiyo ni kauli katika kauli za maswahaba na inaonekana iko na nguvu kauli hiyo. Na wako na khilaf ulama katika masala, mpaka al-Imam al-Jassas fi ahkam al-Quran anasema ikhtalafa as-sahabatu fi hadhihi al-mas'ala, mas'ala ya kuhusu mtu anapokula mchana kwa sababu ya mimba au ya kunyonyesha, wametofautiana maswahaba wao. Akasema ikhtalafa as-salafu fi dhalika ala thalathati awjuh, wako na kauli tatu. Faqala Ali alayhima alqada idha aftarata wala fidyata alayhima. Kauli ya kwanza lazima wa alipe, hakuna kulishiza. Waqala Ibn Abbas alayhima alfidya bila qada, lakini Ibn Abbas yeye anaona kwamba walishize bila kulipa. Waqala Ibn Umar alayhima alfidya walqada. Ibn Umar anasema kwamba walipe, yani mwanamke mwenye aliacha kusaumu kwa sababu ya mimba au mwanamke ambaye aliacha kusaumu kwa sababu ya kunyonyesha, alishize na afunge. Lakini kauli ambayo inaonekana ina nguvu, wallahu aalam, ni hii kauli ya kwamba ikiwa pako ugumu kwa mwanamke aliye kula kwa sababu ya mimba au kwa sababu ya kunyonyesha, anaweza akalishiza tu bila kulipa. Ndio huyu Ibn Abbas radhiallahu anhu, na inanukuliwa hata kwa Ibn Umar hii kauli, kama jinsi alivyoandika kwa urefu sana Sheikh Al-Albani kwenye kitabu Irwaul Ghalil. Katika Irwaul Ghalil akaleta dalili nyingi za jambo hilo. Tuchukue tu moja, aliandika Imam al-Bazzar, anasema wakana Ibn Abbas yaqulu li ummi waladin lahu hubla. Ibn Abbas alikuwa anamwambia mama watoto zake mwenye mimba, anti bimanzilati allati la tutiquhu fa'alayki alfida wala qada alayk, wewe mwenye mimba ni kama tu mwenye hana uwezo wa kusaumu, kwa hiyo wewe ni kulishiza, hautangoja kulipa, kama jinsi Allah alivyosema kwenye Qur'ani, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao wanaweza kusaumu. Na katika kisomo wa 'ala alladhina yutawwaqunahu fidyatun ta'amu miskin, yule ambaye swaumu kuiswaumu kuna ugumu kwake, anaweza kuacha kuswaumu kisha akalishiza maskini bila kulipa. Wallahu a'lam.